Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafikiri kwanza niseme tena kinga.
Naam.
Tunapozungumza neno kinga maana yake ni njia ya kuzuia jambo, tunaposema kinga. Na ndio maana tunasema wakati mwingine tahadhari kabla la athari, ndio kinga vile vile.
Kabla la
Tahadhari kabla haijatokezea athari mbaya. Kwa athari inaweza kuwa nzuri na ikawa mbaya.
Mbaya.
Na kinga ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha hivyo kwamba kwa Daudi amemteremshia nini? Amemteremshia, amemfundisha kutumia chuma kwamba ikukingeni
kutokana na shari.
na shari zenu katika wakati wa vita, maana tukutengeneza ile libasi dirai za nini?
Naam,
Za chuma.
Za kujikinga na.
Na hapa ikawa ni funzo kubwa kwetu sisi kwamba matumizi ya chuma kwa kila njia kama ilivyoelekezwa Daudi alayhi salam. Kwa hivyo vile
au almuawidhat.
mawidhati kinga vile vile tunaposoma kula a'udhu birabbin nas, kula a'udhu birabbil falaq, mawidhati hizi tunakuja katika kinga za kiroho. Lakini ndio tunasema kwanza kinga za nini? Za vitu vya kawaida. Tunajikinga na baridi kwa kuvaa nguo za kuondosha baridi. Tunajikinga vile vile na mambo mazingira mengine kwa kukaa ndani ya nyumba ni kinga, kwa sababu ingekuwa tunakaa chini ya miti na nini ingekuwa hakuna kinga, mambo chungu nzima, asrari chungu nzima zingekuwa sisiri tena, ingekuwa fawahish.
Naam.
Kwa hivyo ni kinga, na tunakinga mazingira tu mengine. Mazingira pengine yasiharibike, yanahitaji kinga. Kwa hivyo maradhi
Naam,
tunachanja wakati mwingine, tunafanya hichi na khudhu hidhrakum.
khudh hidrakum.
Kwa hivyo hii ni kinga. Yote haya kwa ajili ya nini? Kwa ajili kwamba usije ukasibiwa na yale ambayo huyapendelea kusibu.
Naam, naam.
Ndio maana tunachukua nini? Tunachukua tahadhari, tunachukua kinga. Mfano leo mazingira pende, leo mazingira ardhi pengine yaliwa na maji. Ukienda leo mazizini kule unajua kwenye samaki ile mita 6 au 10 sasa hivi zile ilipokuwa zamani kuna leo samaki ndio banda la samaki. Zote hazipo, zote maji yamekuja juu. Na yamebakia leo imebakia kama miezi miwili kwa hakuna kinga yoyote, basi nafikiri itakuwa maji tayari hakuna tena kwenda pesha katikana pale, huwezi tena kuingia bana kwa samaki na huko na wana zile hoteli pale.
Maji tayari yasha.
Tayari maji yamebakia mita tu hivi. Hapo panahitaji kinga. Lala pengine uwanja Amani ungekuwa ni kinga nzuri. Unajua?
Mm.
Uwanja Amani ungekuwa ni uwanja Amani ni kinga, na wakati uwanja Amani ni uwanja mpira.
Kinga nzuri.
Kwa sababu yani inategemea na utakavyotumia.
Uwanja Amani lakini sasa hivi ungekuwa kinga. Na mimi nafikiri kitendawili kidogo.
Ndio kinga sasa.
Tunataka kidogo tutumia tuchangamshe akili kwamba pengine uwanja Amani unavunjwa.
Kinga juu ya nini?
Kwa hivyo kuna yale manini matarisi yale tunaita au ma block yale matofali makubwa makubwa tandazwa kule.
Eh, yapelekwe kule,
Kwa hivyo unaona zama faida ya kinga manake inaweza ikatokea pahala ambapo wala huwezi kupata rejea kwa kutumia kinga ile. Nafikiri tumeona. Kwa hivyo yale baada ya watu kuvunja wakatoa chuma chakavu yangepangwa kule katika sehemu kama zile zilizokuwa zinachukuliwa na maji makubwa yakaweza kujenga, ingepatikana kinga ya kuliwa ardhi kuliko tukabaki tunasema tu tabia nchi, tabia nchi.
ndio
Tabia nchi ndio tayari ipo na ndio athari zinatokezea. Nini sasa kuchukua baada ya tabia nchi? Ndio kinga anavyo.
kama ilivyojengwa darajani miaka hiyo.
Kwa hivyo nafikiri nende mbele.
Yeah.
Kwa hivyo kinga ni muhimu. Na kinga kwa maana hiyo tunaweza tukaweka kinga katika aina mbili. Tukaweka kinga kwa mambo ya mazingira na mzunguko wa mwanadamu, na kinga katika masuala ya nini? Masuala ya akili ambayo mwalimu ameanza kuzungumza. Sasa niende kwa sehemu ya pili. Sehemu ya mwanzo nafikiri ndiko rahisi sana manake. Kinga katika akili ndio hiyo ambayo zungumza kwamba katika ndio katika akili, kwa maana katika taaluma na kadha. Sasa swala moja ni katika ili tukinge jamii, vijana na watu wazima vile vile, ni kupatikana elimu. Na elimu tukijiuliza kwamba tunazo, kwa sababu kuna wizara za elimu, mfano kuna madrasa, kuna masjidi, kuna nyumba. Nini tatizo? Iko vitu vyote hivi tunavyo, lakini hatupati watu waliokuwa make wanaweza kubeba majukumu. Kwa hivyo naona hapa kuna nini? Kuna mushkila katika swala zima la taaluma. Ipo mushkila, ipo tatizo. Kwa sababu zipo wizara za elimu, zipo masjidi za elimu zinatoa, zipo madaris chungu nzima Au sio? Vinazuka vyuo mbalimbali, Mwalimu Juma yupo, sijui anaita Ibn al-Qayyim, ndio au Ibn, ndio.
Ndio, naam.
Inatoa taaluma. Tatizo kubwa ni kwamba inatoa elimu lakini hawatoi tarbia, hakuna malezi. Ni nukta muhimu. Kuna tofauti baina malezi na baina nini ya elimu.
Sababu inawezekana watu wakasoma vizuri,
Hii wanasoma watu vizuri, si ndio hao waandishi wanasoma vizuri, madaktari wengine wanasoma vizuri, watu lakini wanakupeleka kasoma daktari ndio anakuwa kazi yake kutoa mimba, pengine ndio kubwa zaidi.
lakini haya malezi ndio
Ndiye mtafsiri mkubwa.
Pengine yeye ndio anapendelea wagonjwa wake awaue. Kuna watu madaktari wengine waliadhu bila wagonjwa wasitokezee, wanaenjoy kwamba mgonjwa wake nini Maki anafanya mpaka afe ndio mgonjwa wake.
auwe. Naam.
Kwa hivyo na akifika mwisho wake inakuwa ni maradhi kwake, kwamba kama hajaua baada ya wiki mbili tatu hajaua mtu mmoja, anaona hajasikia raha, kama majambazi manake.
Naam, naam.
Unaona? Sasa ndio kusikana hapa tarbia. Sasa tarbia ni kitu kingine, sasa ni mafunzo maalum ya kidini ambayo yanamuelekeza mtu kuweza kuwajibika. Anaweza akawa na elimu hata ya dini akawa hana malezi, hajajenga ule uoga. Sasa ndio inakuwa tatizo.
Tatizo.
Sasa ndio maana unaweza ukamjenga mtu akawa na elimu, lakini mfano elimu na kazi ya mali umemtengeneza. Kwa hivyo hapo hujamlea. Kwa sababu umemfundisha elimu ukambanisha na kazi ya mali. Lakini kazi yake hapa katikati hujampa vipi atumie, vipi afanye yani tunasema mizani baina ya ile elimu na ile kazi yake iliyokuwepo. Kwa hivyo hapa ndio inakuja swala zima la nini? Swala zima la malezi.
Malezi.
Malezi kwamba malezi imania lazima yawepo. Hili ndio tunalozungumza. Kwa hivyo tukisema kwamba tunatoa elimu na mafunzo ya mali peke yake, na maana tumevua kitu. Lazima kuweko na tarbia. Tufahamiane. Tarbia ndio inamwajibisha mtu kwamba yeye anawajibika, anajua kwamba anawajibika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kujenga vile vile kinga nyingine kwa vijana katika akili zao, yani kuweza kutambua vitu gani ni thabiti, hivi havigeuki katika maisha, katika jamii zetu za Kiislamu. Mwalimu amezungumza sana, amezungumza masuala mazito hapa mwanzo katika alipokuwa anazungumza, pengine wa fikra za kibaradhuli ambazo zipo, unaona? Hasa utamkinga mtu vipi? Sasa ulimwengu wale ambao tumesema katika nadwa zilizopita kwamba unaelekea katika uke zaidi. Ulimwengu ule unaelekea kwenye uke, manake yani ile thakafa ya mwanamke ya kumpenda mwanamke zaidi, sio kumpenda bali kumwonea choyo.
Okay,
Yani wanaume wao wanakwenda katika thakafa ya uke kwamba wanaonea choyo wanawake. Kwa hivyo ndio maana utakuta sasa hivi mtu anabadilisha umbile lake, anakwenda anatengenezewa awe na matiti, awe na nini, awe na mapaja mazito mazito, nini kama mwanamke. Unaona? Wanaume hawa wanakwenda na ndio wengi zaidi kuliko wanawake ambao wanakuja katika udume manake.
Ndio. Wanaume.
Ndio aliadhu billah. Yani na hii tumesema kwamba ndio falsafa ya watu wa Luti.
naam.
Falsafa ya watu walioonea choo zaidi wanawake, kwa hivyo katika wao na wanawake.
Waluti.
Na sasa hivi ulimwengu ndio vile vile unaonea choo zaidi wanawake, kwa hivyo wanataka wawe nini? Wawe wanawake zaidi. Ndio maana ukuta kama tulivyosema. Na hii ni hatari kwa sababu watu mwisho na jamii inakosa nini? Inakosa vidume.
Na hata vyakula vinavyotengenezwa vinaingizwa homoni za kike zaidi
Mwalimu, kila kitu muhimu kwamba watu wanataka uke ndio wenye kupendwa zaidi maana katika jamii zetu sisi.
zaidi,
Unaona? Sasa anatakiwa katika jamii zetu watengenezee vijana wetu na watoto kwamba watambue kwamba kuna vitu vini thabiti, haviwezi kubadilika. Mwanamke ni mwanamke na aitwe kwa jina lake mwanamke. Tufahamiane, simba ni simba na aitwe kwa jina lake kwamba nini?
Simba.
Ni simba. Tumefahamiana. Hivi ndio inavyotakiwa. Kwa hivyo sio kwamba afika usimwite mwanamke la mwanamume, mwachie mpaka afike mwenyewe miaka yake ataamua yeye ni mwanamke. Hii ni tashwisha. Wala tajida sunnati lahi tabdila wala tajida sunnati lahi tahwila.
ondoa mishka na mishka,
Atakapojibadilisha mtu atabaki kama vile nini? Atabaki ni vile vile ni mwanamke.
Hata wewe ujifanye mwanamke, bado kama ni mwanamume wewe ni mwanamume.
Vyovyote utakapobakia utabaki vile, utaweza kuzaa hata siku moja.
Na aiwa, hadha huwa.
utaota ndevu tu, lazima utaota ndevu,
Utaota ndevu na mwisho wake utakuja utakuja vile vile utapata pale pale.
utapata madhara baadaye.
Kwa hivyo lazima kujenge. Alafu vile vile nukta nyingine kwamba tujenge vile vile uwezo wa vijana kwanza ili wawe madhubuti. Tuyajengee ni fikra za kujiona kwamba wametoshelezeka.
Naam,
Hii ni nukta muhimu manake. Hii ni kinga muhimu.
Ya jamii, vijana na watu wengine. Sasa hapa tunazungumza kama ni vijana ni sampuli, lakini tunakusudia wote katika jamii. Watu lazima wajengee fikra ya kuondosha ule nini utaghutu, kwamba ametoshelezeka, utaghutu kwamba ametoshelezeka mtu, inal insana la yatgha raahu staghna, kwamba ajue kwamba yeye nini sio kila kitu yeye anahitajia watu katika jamii, anahitajia watu wa kumwelekeza. Alafu vile vile afahamu hivyo, asijione kwamba yeye kwa sababu pengine anamiliki kitu fulani akajiona kwamba ndio kila kitu. Kitu kingine muhimu, tuwajengee vijana uwezo wa kuwatambua watu ambao waovu katika jamii.
Naam.
Tumefahamiana, na hili ni swala muhimu.
Na sisi tuna mfumo mzuri.
Lazima tunao katika hadithi, katika jamii yetu moja kwa moja watu wapo, wajulikane watu, kuwe na sifa za kufanya vijana wajue kwamba nini, au watu wajue kwamba hawa watu wakiwa na sifa fulani, hawa ni watu waovu, na vipi tutaamali nao, kwa sababu ikiwa hatujajengea watu kutambua, na hapa inakuja nini, inakuja ile nukta yetu ya mwanzo ambayo ndio tunasisitiza ni nukta ya malezi, taaluma na nini na
Sisi tukitaka tuna mfumo mzuri.
Malezi.
malezi, tarbia, taalimu, tarbia taalimu.
Naam, kwamba wajue kwamba hili silo, hili ni sawa.
Hili ni sawa, huyu ndiye na huyu siye, manake lazima
Na hapo hiyo itatoshelezeka huku tu chini kwenye jamii au ni kwa kila
ndio tunazungumza. Unajua swala la swala
maana sio kwenye jamii nyinyi mnasema, lakini ukitoka nje huku unakuta tena yale ambayo huku yanakatazwa ndio yameachwa naye yanapewa nguvu.
sasa unajua swala la swala, unajua, sikiliza, swala lolote la taalimu la elimu na tarbia katika jamii ni suala la pamoja. Lazima watu wote katika jamii ya Kiislamu wawe ni
Mwe hiki kitu kimoja
Ni network.
mushtarak, kitu kimoja, ni network hapa kwamba nyote nyinyi mnataka jamii iwe aina fulani. Sasa tatizo ilikuwa ndani ya jamii, kuna wengine kama alivyosema Mwalimu Juma mwanzo kwamba kuna wengine ni watu wa magharibi, wengine wamesoma Urusi, wengine wamesoma, kila mmoja anakuja bidhaa zake. Kwa maana hapa hakutakuwa na nini, hakutakuwa na kitu chochote kitakachowezekana, kwa sababu ewa tuna siraa ya nini, ya afkari,
na kitu kimoja itakuwa ni mgongano tu tena afkar.
Kwa maana hiyo lazima tuwe
Naam.
mgongano wa fikra.
na sera maalum
Bila shaka make.
Aiwa, naam.
Kwa hiyo Uislamu ni
kwenye katiba, sheria, yani zieleze kwamba sisi sera zetu ziwe
Islamu Mwalimu Juma, Islamu ni tunasema ni mashruu ya pamoja.
na
Yani nyinyi lazima mwe mna mwelekeo, kibla chenu kimoja, tauhidi yenu ni moja. Hizi ni thawabiti, maana vitu viko wazi kwamba nyinyi ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah
Sasa mnatumikia vipi la ilaha illallah kwa pamoja? Hiyo ndio swala. Sasa kila mmoja yuko na tawajuhu yake, kila mmoja yuko na fikra yake. Na maana nyinyi yani jahazi haliwezi kwenda na manahodha ambao kila mmoja ana nini?
anataka kwake mwelekeo wake.
Anataka kivyake na mwelekeo wake.
magharibi magharibi.
Lazima mushtarak. Lazima mwe watu pamoja, mna fikra moja ndio mnaweza mkaliendesha jahazi. Kwa hivyo na sisi ndio tunavyotakiwa. La sivyo itakuwa tunasema siraa ya maslahi, ugomvi wa maslahi. Na ndio lau kana fihima alihatun ila Allah la fasadata. Yani ingekuwa katika dunia kuna Mungu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana ungetokea nini? Ungetokea ufisadi, uharibifu, kwa sababu watu wangekuwa hawako kitu kimoja.
Uharibifu
Kwa hivyo ndio maana tunatakiwa hivyo. Nafikiri imefahamika vyema. Kwa hiyo alafu vile vile lazima kupatikane mbadala wa fikra sahihi, kwamba tumeona ikiwa kuna fikra mbovu katika jamii, sasa inabidi lazima tutafute nini? Tutafute mbadala, na fikra na mbadala sahihi lazima kupata watu wataalamu waliokuwa wazuri.
sahihi.
Unajua nchi yote katika nchi za dunia sasa hivi zinaita wenyewe kwamba zina think tank. Think tank ni nani? Ni watu ambao wale ndio wanaandika, watu waandishi wakubwa wanaandika maoni mbalimbali, maelezo mbalimbali wanaandika. Halafu tena watu ndio yale yaliyoandikwa mule, watu ndio wanachukua wanatia katika nini?
Mizani.
Katika mizani zao, tena wanatengenezea sera wanafanya. Ndio inavyoandikwa, inavyokuwa katika dunia. Nchi yote inakuwa na wale tunasema ile watu wale waandishi wakubwa, philosophers kwa maana nyingine, au mufakirina. Tumefahamiana, eh? Lazima wao ndio maulama wakubwa. Sasa maulama wakubwa wanapoandika katika ndio tunasema mfano leo wale maulama wakubwa ndio wanaandika katika fiki, wanaandika katika hichi, na sisi baadaye tunafanya nini? Tunatazama fiki yao na sasa pia kuna kuandika katika fikra ambazo zitajalia watu wafahamu Uislamu vizuri, waweze Sio kwamba saa zote tukawa tunajikita katika fikhi tu.
Naam, bila shaka.
Akili ikawa hatujiendeza katika akili, watu kufahamu moja kwa moja katika akili. Lakini fikhi, tauhidi, somo gani, tafsiri zote zimtengeneze mtu kuwa na akili njema kuweza kupambana na maisha ya kawaida, kwa sababu hivyo vyote vilivyokuja havikuja kama vitu mustakila kila kimoja, kwamba vitu vyote peke yake, lakini vyote hivyo vimemtumikia nani?
Tunakwenda na maisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwanadamu
Vimemtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, imemtumikia fikra moja. Sasa hilo ndo swala muhimu. Leo bahati mbaya fikra imekuwa kule, tafsiri imekuwa huko, kila moja kivyake vyake, havikitumiki
kila kitu kivyake vyake.
Na kwa bahati mbaya kila mtu yani na pengine kuna alimu wa fiqhi anaambiwa, alimu wa tafsiri,
na hamu yake anakichukua na yake, unaona. Kwa hivyo hakuna kitu, kwa hivyo hivi inakuwa ni tatizo katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo tunasema vile vile tujenge akili ya uchambuzi, na hapa ni muhimu kuwajengea watoto akili ya uchambuzi. Ni tatizo. Tuna vitu tunakuwa tunarithisha watoto wakati tunafanyia talqini, wakati mwingine mpaka kuna vitabu vinaitwa talqini subiani katika mambo ya nini.
Naam.
Sasa ni talqini ya akhi, yani hamna talqini.
hakuna talqin,
Talqini maana mtu alikuwa karibu akufa ndio anasoma anafanya nini? Talqini. Lakini nani wale mautakum au sio? Ndio mtu apate asije atamke shahada.
Kutamka shahada.
Lakini leo unamsomesha mtu talqini, la, tumsomeshe mtu awe fahamu aweze kuchambua.
concept au na dhana
Leo mfano, leo ndio mfano mmoja mzuri sana mwenyekiti na Mwalimu Juma.
Naam.
Katika mmoja katika watoto wangu kachelewa skuli. Nikamwambia, mbona umechelewa mpaka sasa hivi skuli? Akamwambia nilikuwa na kazi sijamaliza ya skuli.
Ya skuli
Kwa hivyo naambia ya jana, naambia sasa utakwenda saa ngapi skuli mpaka sasa hivi saa 1:30.
yatoka jana,
Mpaka naambia vipi unajua? Utakuja kupigwa alafu neno useme mwalimu ananipiga. Mimi kiongozi sipigwi.
ni kiongozi wa wanafunzi
Wanafunzi ni kiongozi hapigwi.
hapi, lakini wenzake walikuwa si viongozi wanafunzi, na yeye anatakiwa mfano sasa.
Sasa nimejifunza kitu kimoja kwamba kumbe sisi hatuwatengenezee wanafunzi wetu, watoto wetu tangu mapema fikra za kuchambua mambo, ya kutambua, kuwajibika. Kwa hivyo hapa kanuni kwamba mimi ni kiongozi, kwa hivyo ile fikra ndio inakwenda moja kwa moja katika jamii kila siku kwamba bado mko wa kiongozi una maana ushapata nini?
Kinga fulani.
tofauti na wenzako, kiashiria
Ushapata kinga, ndio tulozungumza na unakuwa tofauti na wenzio. Unaona? Sasa hii madam yuko mdogo, jamaa yuko form 3 yuko
Form 3.
anakwenda nayo form 4
anakwenda nayo mpaka kwa hiyo kesho kutwa yeye ndio atakuwa kiongozi. Kwa hivyo yeye akitengeneza chochote katika nini atasema nini?
hayupo,
Atatengeneza kwamba kiongozi asiwajibike. Na inatokana kwa hivyo angalia akili
ndivyo alivyojengwa.
Na wakati sasa kiuhalisia huyu ilikuwa ndo awe mfano.
inavyojengeka. Na yeye ndio mfano. Na bali katika tumfahamishe katika kama katika dini Mtume sasa anasema ingekuwa Fatima binti Muhammad sarakat laqata'tu yada.
Ayo.
Yeye ni kiongozi, basi mwanange fakosa angemwajibisha. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kamkosoa na anamwambia wewe ukijaribu kugeuza basi sisi tungekukamata nini?
Ya ayuha nabii lima tuharimu ma halala Allah,
Lima tuharimu ma halala Allah lak tabtaghi maradhat. Je, unataka kuridhia maradhat azwaji kama kuridhia mafikira ya wakezi. Kwa hivyo zama alivyowajibishwa maana katika masuala.
Yake.
Sasa ndio maana akasema hapa zama inavyokuwa ile misingi yote ya malezi, misingi ya fikra ni sana inabidi lazima iko tangu mapema ili watoto ndio wapate zile fikra zilizokuwa bora. Kwa hivyo ni nukta moja. Kwa hivyo upate akili ya uchambuzi na kujua vipi kuwajibika katika swala. Usimwachie mtu akameza tu. Iko muhimu wa kuhifadhi vitu vinahifadhiwa.
hauna concept
Tunahifadhi Qur'an, tukahifadhi Qur'an. Faida ya kuhifadhi Qur'an zipo kwamba ni kwanza tunahifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapata kujua vile vile mbali, alafu tunapata kuhifadhi lugha.
Na
Lugha yetu ya Kiislamu inahifadhika kupitia nini?
Quran.
Qur'an.
Kupitia Qur'an, kwa sababu anahifadhi Qur'an akawa na Kiarabu, anakuwa na Kiarabu kizuri kwa sababu anapata nini?
Mufradati
Msamiati ule wa Kiqur'ani maana yake anakuwa nao. Na ndio ile hifadhi dini. Sasa tofauti na ambao kwamba watu wa Waislamu watakao hifadhi Qur'ani, kwa hivyo inapotea nini?
ile nini ile ile
Lugha inaweza ikapotea ikachukua na lugha mpya ika nafikiri mwenyekiti unanitazama sana, nimalizie nukta moja kabla ya mwisho. Tujenge vile vitu, wajengee vijana na si wenyewe, tujenge ili tupate kinga katika jamii, tujenge uwezo wa kumsikiliza mwingine.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusikiliza ni bora kuliko mwenye kufanya nini? Mwenye kusema. Manake kwamba wewe kwamba usikilize zaidi kuliko kusema. Sasa alafu tena ndio unatoa rai. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsikiliza mpaka Suhail bin Amr.
Naam.
Kamsikiliza matlaba yake na akamtekelezea. Kaja katika Sulhu Hudaybiyah, au sio? Akazungumza Suhail bin Amr, nimekuja yeye ndo alikuja kufanya mfawadha mazungumzo. Mtume sasa akasema haya Suhail, mimi nataka hichi Muhammad. Tena bila hata kumuita Rasul.
Naam, naam.
Vipi?
Naam. Bila kumwita nini?
Kamsikiliza bila hata kumuita Rasul.
Naam.
Nataka futa bismillah. Futa nini Muhammad Rasulullah, andika Muhammad tu bin Muhammad bin Abdullah na nini na sio Rasul, sisi hatukutambui kama Rasul. Ukiandika Rasul maana sisi tunakutambua.
Naam.
Na bismillah sisi hatutambui. Andika bismika, andika jina neno ambalo tumesema kwa pamoja.
Kwa hiyo futa.
Bismika Allahumma, nyinyi mnatumia mnalo na nyinyi mnalikubali.
Naam.
Kamsikiliza Mtume sallallahu alaihi
Na waliokuweko wengine wa mtume wa masahaba nini hii?
wasallam. Na wakaona vipi?
Haiwezekani.
Lakini wacha msikilize.
Ambia waache.
Unaona utapata kujua udhaifu wake, utapata kujua vipi vya kumjibu vizuri. Na vipi mtume amefaidika na kumsikiliza mtu. Kafaidika na kajua kwamba huyu ni mwepesi huyu. Hakuna lolote isipokuwa sisi tutashinda. Akamsikiliza na Sulhu Hudaybiyah kwa sababu ya nini?
Ndio hiyo Fatima.
Ni Fatima yake yenyewe manake.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri tuwajengee watu vile vile uwezo
Naam.
kusikiliza maana ndio ndipo nyumbani tusiwe kama sisi wazee tukazungumza sisi nusu saa zaidi, yeye tukampata nusu dakika au ukawa usimpe dakika bao unazuia bila kumsikiza anataka nini.
Na ukaja ba bila hata kumsikiliza anasema nini.
Pengine anaweza akawa na neno kubwa.
Naam. Naam.
Ndio kama yule mwanangu leo kanipa neno kubwa. Yaani kanigonga akili yangu kwamba kumbe hii ina maana hii fikira kwamba ya mkubwa haadhibiwi, kumbe imetoka, tunatoka nayo mbali katika akili
Adhibiwe.
Tunatokea nayo kwenye usuli
zako. Tumemama kanipa funzo moja nzito manake. Unaona
na hii ndio inakwenda mpaka kwenye katiba, kwenye maisha yetu.
ndio na katika maisha yote Mjuma pote inakuwa katika hiyo. Nafikiri nimalizie hapa mwenyekiti.